Gilly Bonny Online TV.
Mtakumbuka tarehe 10 ya mwezi huu nilifanya mkutano na waandishi wa habari hapa hapa katika jengo la Maalim Seif, makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo. Na katika press conference ile nilisema kwamba sisi ACT Wazalendo tumeamua kama wadau na washiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tutafuatilia kwa karibu sana na kwa umakini mkubwa kila hatua katika ratiba ya uchaguzi wa serikali za mitaa iliyotolewa na TAMISEMI. Na siku ile tuliwaeleza kwamba tumefuatilia na kufanya tathmini katika eneo la uapishaji wa mawakala na utayari wa TAMISEMI katika zoezi la mawakala na uandikishaji wa wapiga kura. Naweza kuendelea? Tuwe radhi. Nadhani tuanze. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo nilisema katika press conference yetu ya tarehe 10 mwezi huu, kwa maana ya siku mbili zilizopita, sisi ACT Wazalendo tumeweka utaratibu wa kufuatilia kwa karibu na kwa umakini mkubwa sana uendeshaji wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika kila hatua. Na katika press conference tulioifanya tarehe 10 ya mwezi huu tulieleza tathmini yetu juu ya utayari wa TAMISEMI katika maandalizi ya uandikishaji wa wapiga kura ambao umeanza tarehe 11 na unaendelea sasa mpaka tarehe 20. Ikumbukwe katika press conference ile ACT Wazalendo tulisema mambo mawili. La kwanza tulisema haturidhishwi na utayari na nia ya dhati ya TAMISEMI katika zoezi la uapishwaji wa mawakala, na tukatoa ushahidi katika maeneo makubwa matatu.
Mbona haina sauti? Ah, washaweka bado, washarekebisha, haina sauti. Focus tu kama nani tena.
Na la pili tukatoa rai kwa TAMISEMI kwamba tunadhani maeneo yote ambayo sisi tumeyaainisha, kama kweli TAMISEMI inayo nia ya dhati, mambo yale yanaweza kufanyiwa kazi kwa sababu hayahitaji mabadiliko
Mabadiliko ya kisheria, kwa maana kuboresha sheria inayosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Hahitaji mabadiliko ya kanuni zinazosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, yanahitaji tu uwepo wa nia ya dhati. Na kwa bahati nzuri, Baraza la Vyama vya Siasa limeitishwa katika kikao cha dharura juzi tarehe 12, na sisi ACT Wazalendo pamoja na wadau wengine hasa hasa vyama vya siasa tulisisitiza hoja zile na hoja nyingine muhimu ambazo tunadhani ni muhimu TAMISEMI zifanyie kazi katika kipindi hiki ambacho uandikishaji wa wapiga kura unaendelea. Tumefarijika kwamba TAMISEMI imekiri kwamba tunazo hoja za msingi. La kwanza tunawakumbusha, tulisema hatuoni kama TAMISEMI ina uratibu mzuri wa uchaguzi, na nilitoa mfano uchaguzi katika ngazi za halmashauri unasimamiwa na msimamizi wa uchaguzi katika ngazi ya halmashauri ambao kwa sehemu kubwa ni wakurugenzi wa halmashauri. Hawa wakiharibu, vyama vya siasa tunajikuta hatuna sehemu ya kurejea na kutoa malalamiko yetu. Na tulisema kwamba hatujui uchaguzi huu katika ngazi ya kitaifa, ukiacha ule ukweli kwamba waziri mwenye dhamana ndio anayeusimamia, lakini ni timu gani inausimamia? TAMISEMI imetujibu katika kikao cha wadau kwamba imeliona gap hilo na kwamba itaweka bayana wanaosimamia uchaguzi huo, kwa sababu ni timu ambayo imeundwa ili pakiwa na udhaifu wowote vyama tuweze kupeleka malalamiko yetu. Ikumbukwe pia katika presi yetu tulisema kwamba TAMISEMI haijaweka utaratibu mzuri wa utoaji wa taarifa katika zoezi la uapishaji wa mawakala. Na wao wamekiri na wamesema kwamba utetezi wao ni kwa sababu waliona nchi na mazingira tofauti tofauti, kwa hiyo wakawaachia wasimamizi wa uchaguzi katika ngazi ya halmashauri waamue utaratibu ambao wanauona ni bora. Na huu ulikuwa ni Uamuzi ambao kwa maoni yetu sisi ACT Wazalendo haukuwa uamuzi sahihi. Ni lazima wasimamizi katika ngazi ya halmashauri waongozwe ipasavyo, waelezwe ni katika siku gani mawakala wanahitajika kwenda kutambulishwa, ni katika siku gani mawakala wanahitajika kwenda kuapishwa, na huu utaratibu uwekwe sawa katika nchi nzima. Na TAMISEMI ikatupa ahadi kwamba itashusha chini mwongozo katika ngazi ya halmashauri na pia haitozuia vyama kuendelea kupeleka mawakala kwa sababu zoezi hili ni endelevu. Lakini la tatu la muhimu tulisema hapa ni kwamba ni muhimu sana TAMISEMI itangulize mbele nia ya dhati na utashi wa kisiasa, kwa sababu kwa mfano hakuna ulazima wowote wa wasimamizi katika ngazi ya halmashauri kulazimisha mawakala watambulishwe na ngazi za matawi alafu waende kuapishwa katika ngazi za makao makuu ya halmashauri husika. Ikumbukwe kwamba tulitoa rai mawakala waende kuapishwa katika ngazi za vijiji na pia vyama visizuiwe kuwatambulisha mawakala na baadaye wagombea kwa utaratibu ambao vyama vitakuwa vimejipangia. Katika haya yote, TAMISEMI imesema kwamba imetusikia wadau na zimepita siku mbili. Sasa kabla sijasema kile ambacho tumewaitia ambacho ni kutoa tathmini ya uandikishaji wapiga kura ambao umefanyika katika siku mbili, nataka niseme jambo moja. Sisi ACT Wazalendo tumechoshwa na utaratibu wa serikali kuvitumia vyama kama rubber stamp, kutuita katika vikao wanavyoviita ni vya wadau, wakatoa ahadi kwamba masuala ambayo tumeyaibua watayafanyia kazi, alafu wanayatupa kwenye dustbin. Tunaikumbusha TAMISEMI, kwetu sisi ACT Wazalendo, hii itakuwa ndio mara ya mwisho kupokea ahadi za maneno matupu. Sisi tumechoka maneno, tunataka vitendo. Tunataka masuala yote walioyaahidi kwamba watashusha mwongozo katika ngazi za halmashauri wafanyie kazi. Uchaguzi unaendelea kwa kasi sana. Tayari hivi sasa tumeshamaliza 20% ya muda uliotengwa kwa ajili ya uandikishaji wa wapiga kura. Ni wakati muafaka TAMISEMI itekeleze yale ambayo imetuahidi wadau. Sasa hili nataka kulisema kama marejeo ya press conference yetu iliyopita. Sasa leo kama nilivyosema, tumewaita kwa ajili ya kuwapa tathmini yetu ya siku mbili za uandikishaji kwa maana ya tarehe 11 na tarehe 12. Sisi ACT Wazalendo haturidhishwi hata kidogo na mwenendo wa uandikishaji. Na ikumbukwe nilisema hapa, kama hakuna uandikishaji wa haki wa wapiga kura, hatuwezi kuwa na uchaguzi wa haki. Na kama tunakosa uchaguzi wa haki, sio kwamba tu tunawanyima wananchi kupata fursa na haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka, lakini la pili, tunahatarisha amani, utulivu na ustawi wa taifa letu. Kama tunataka uchaguzi huu wa serikali za mitaa uiache Tanzania ikiwa ni nchi yenye amani, usalama, mshikamano pamoja na ustawi, ni vizuri TAMISEMI na serikali kwa ujumla wake ijue kwamba inayo dhamana kubwa sana mabegani mwao ya kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa huru, wa haki na wa kuaminika. Na eneo nyeti kuliko yote ni uandikishaji wa wapiga kura. Kwa maoni yangu mimi, ningeambiwa nigawe asilimia za unyeti katika michakato ya uchaguzi, uandikishaji wa wapiga kura unabeba takriban 90% za umuhimu katika mchakato wa uchaguzi. Bila uandikishaji wa haki hakuna uchaguzi wa haki. Sasa tulichokiona sisi kwenye siku mbili za uandikishaji, tumeona mambo matatu. La kwanza, tumeona udanganyifu wa kiwango kikubwa sana. La pili, tumeuona upendeleo wa wazi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini la tatu, tumeona kusuasua kwa TAMISEMI katika kuhakikisha kwamba hatua hii muhimu katika mchakato wa uchaguzi inakuwa ni yenye ufanisi. Mapungufu tuliyoyaona ni kama ifuatavyo. La kwanza, tumeona na tumejiridhisha kwamba TAMISEMI haijachukua hatua za maana katika kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Licha ya ukweli kwamba bungeni TAMISEMI Iliomba na kuidhinishiwa shilingi bilioni 17.79 kwa ajili ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. ACT Wazalendo tunashangaa wenzetu hizi fedha wamezipeleka wapi? Kwa sababu hauoni kama ajenda ya uchaguzi ndio inatawala nchi kwa sasa. Ilipaswa kwamba watoto, watu wazima, wanawake, wanaume, mijini na vijijini tuongee mengi, lakini ajenda inayopaswa kutawala hivi sasa nchini ni ajenda ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na katika tathmini yetu ACT Wazalendo hatuoni kama TAMISEMI imewekeza vya kutosha kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unakuwa popular, unafahamika na Watanzania wanapata hamasa. Tunaikumbusha TAMISEMI wasikae na fedha zilizotengwa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuwaita wasanii wawili watatu na kutoa mabango mawili matatu wakabandika katika mitaa haitoshi kuufanya uchaguzi huu uweze kufahamika kwa watu wengi. Na sijui ni wataalamu gani wanawashauri, kwa sababu miaka yote katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ziko njia common ambazo zimekuwa zikitumika, ambazo zimekuwa zikiwafikia Watanzania walio wengi. Hivi sasa hazitumiki kabisa. Mfano, licha ya fedha zilizotengwa, TAMISEMI imeshindwa njia ndogo sana ya kuhakikisha kila Mtanzania mwenye SIM card anapata ujumbe mfupi angalau hata mara 5 aweze kwenda kujiandikisha. Kwa nini TAMISEMI inashindwa hatua nyepesi kama hiyo? Kama hawana fedha wakafanya hata kwa mkopo, ili mradi kila Mtanzania apate ujumbe huo. Wote mnakumbuka kwenye daftari la kudumu la wapiga kura tulikuwa tunapata short message zinakuonyesha angalau mara 3, mara 4, mara 5 nenda kajiandikisha. Nimeongea na vyombo vingi vya habari kwa faragha na nimejiridhisha kwamba TAMISEMI haijakaa na vyombo vya habari ikaviwezesha fedha viweze kuishika ajenda ya uchaguzi. Nashindwa nini kukaa na watu wa social media, kukaa na watu wa community radio? Utafiti unaonyesha huko vijijini zinasikika vya kutosha. Kwa nini tusiweke matangazo mchana kutwa mara 10 za kupiga uchaguzi wa serikali za mitaa, ili Watanzania wakilala, wakishinda, wakiamka wanasikia ajenda ya serikali za mitaa? Sisi tunajua haya hayatokei kwa bahati mbaya. Haya sio kwa sababu serikali haina fedha. Haya yanafanya makusudi ili Watanzania wasipate hamasa, wasiende kujiandikisha kupiga kura. Sasa TAMISEMI wajue mchezo wao tumeujua, na tutamulika, tutafanya scrutiny ya fedha zilizotengwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa, wamezitumia wapi, wakati michakato muhimu kama hii inaonekana iko underfunded. Kwa hiyo la kwanza ambalo tumeliona, na nina imani kwamba TAMISEMI watatenda haki ya kupata taarifa kwa Watanzania ambayo sisi ACT Wazalendo tunaisisitiza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.